Ni usiku wa tuzo za Jasiri Award. Siku ya leo nimekutana na kijana ambaye yeye ni mgunduzi wa Damu Moja App. Hii ni app inayohusiana na mambo ya damu. Tutakwenda kufahamu kuhusiana na app hiyo na teknolojia hii kubwa ambayo sio rahisi kuikuta katika nchi kama ya Tanzania. Habari yako kaka?
Salama mkuu, habari ya majukumu?
Safi. Kwa ambaye hakufahamu kwa majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Sufiani Kafyulilo, ni mkurugenzi wa Damu Moja App.
Kuna mtu ambaye ndo anaisikia kwa sasa hivi Damu Moja App. Ni nini Damu Moja App?
Okay, Damu Moja App ni platform ama ni application ya simu ambayo iko kwenye Android na iOS. Kazi yake ni kusaidia urahisishaji na wa upatikanaji wa damu. Inapofanya kazi ni kwamba mara nyingi tukienda hospitali, mgonjwa akienda hospitali anahitaji damu, ataambiwa alete ndugu zake kadhaa, sio? Alafu watoe damu, anapewa damu lakini wale wanakuja kuirudishia damu kwenye benki, sio? Sasa unakuta labda assume labda mgonjwa labda ametokea Bukoba kaja Mwanza na hana ndugu Mwanza, sio? Umeelewa? Sasa akifika kama akiwa hana ndugu Mwanza, ile app ndio inaweza ikachukua nafasi pale, kwa sababu anaweza kaingia. Ukiingia kwenye application pale unaweza ukakutana na donors, watu waliojisajili kwenye application kama donors ambao wanajitolea waliojitolea katika kuchangia damu, wale madona kabisa. Sasa unaingia tu kwenye application yako pale, unaandika group yako ya damu kama ni A, B, O. Ukisha search ile, wanakuja watu wenye group ya damu ambao wewe unahitaji, na inakupa wale watu ambao wako karibu na wewe kuanzia mita 50 mpaka mita 100 ambao wako karibu kwanza na ile eneo la hospitali ambao unaomba. Baada ya hapo ndio inakupa tena na mtu ambaye yuko kwenye location ya mbali zaidi. Kwa hiyo kinachofanyika pale, wewe tu una request moja kwa moja, unampigia simu kwa kupitia hapo au kumtumia message, anapata ujumbe kwamba bana, naomba unisaidie 1 2 3, anafika na yeye anakusaidia. Na ndo watu wote ambao wamejisajili kama madona wanajua huo utaratibu, wanajisaidia.
Unapofanya hivyo kuna malipo yanatokea.
Hapana, kwa sheria za WHO sio damu haiuzwi. Sawa? Sasa kuna scenarios zinatokea, mtu akiwa ameingia kwenye application aka request damu, sio? Unaweza kukuta mtu yuko willing kukupa damu lakini anakwambia niko nauli, sina nauli, ama sehemu niliopo, yani utanikompensate vipi nauli? Kwa hiyo unamwambia labda chukua boda, mimi nitailipia ile boda. Sawa? Hivyo. Kuna wengine wanakuja tu anakupa na anajigharamikia mwenyewe na anaendelea. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mara nyingi huwa inakuwaga tu ile na transportation. Unamchangia transportation, lakini na wenyewe wanaangalia hali ya mtu. Sio, umeelewa? Kuna wagonjwa wengine wanakuwa hawana uwezo hata kulipia transportation. Kwa hiyo swala la utoaji wa damu ni swala la hiari na kusaidia maisha. Na kwa mfano kama tarehe 14 mwezi huu ndo tunaenda kwa siku ya uchangiaji damu duniani.
Sasa we ulikiona nini mpaka ukaona tuje na kitu hiki?
Okay, mimi nilikuwa nishafanya kazi na watu wa Red Cross. Sasa nilikuwa ni kila tukienda kwenye Red Cross ni chama cha kujitolea kwenye majanga, sio? Tukienda kwenye majanga yoyote, labda kuna ajali, kuna nini, kwenye ukienda kusaidia hodi za wazazi, unakuta damu inakuwa ni issue sana. Na kwa bahati mbaya kabisa fact ya damu ni kwamba damu haiwezi kukaa zaidi ya siku 60. Sawa? Yaani tukichukua damu tukaiweka kwenye friji ikawa tukaigandisha kama barafu, bado ina lifespan. Sio, umeelewa? Sasa nikawa najiuliza, tutakuwa tunachukua damu tunahifadhi, inaharibika, tunamwaga kwa nini? Sio? Kwa nini watu wenyewe wasiwe ndio benki? Sawa? Kwa hiyo nikawa najaribu kuvuruga ubongo kwamba labda nitengeneze system ambao watu wenyewe ndio watakuwa wanahifadhi damu na kuitunza damu, na watu wakihitaji wanaichukua kwa watu moja kwa moja na inakuja. Sio, umeelewa? Japokuwa damu of course kumwagwa ni ngumu kulingana na kwamba uhitaji wa damu ni mkubwa kuliko jinsi tunavyochangia. Wachangiaji ni wachache kuliko mahitaji. Unaelewa? Yeah.
Na unavyo download hiyo app yenyewe pia unalipia ama ikoje?
Hapana, hii application iko free kabisa kwenye platform zote. Yeah.
Sawa, mtu ambaye hajajiunga na hiyo app kitu gani muhimu sana anakikosa?
Okay. Kwanza ile application ni kama inakuwa ni kama social network.
Kuna group, kuna kuchati, kuna kuzungumza na watu na nini. Ni platform inafanya kazi kama zinavyofanya WhatsApp na nini, sawa, lakini sema ile yenyewe ni maalum tu kwa ajili ya uchangiaji wa damu, sio? Sasa mtu anachokifanya ni kwamba anakosa kwanza ule moyo wa kujua. Unajua ukikusaidia maisha kuna ile feeling nzuri sana unaipata unapokuwa umeokoa maisha ya mtu fulani. Alafu uzuri wa ile application inakupeleka moja kwa moja kwa mgonjwa. Yaani yule ambaye anahitaji damu, unajua kabisa mimi damu yangu ninamchangia huyu hapa. Sio ile za mtaani kwamba watu, unajua kuna mambo, kuna rumors nyingi kwamba watu wanasemaga damu zinauzwa, damu sasa zinafanyaje. Sasa wewe ukiwa umeenda kuchangia damu mwenyewe, umempelekea mgonjwa ile damu, una uhakika kabisa mimi damu yangu nimempa John. Sio, umeelewa? Yaani inakupa pia feeling nzuri kuonana na watu, inakutanisha na kutengeneza marafiki wapya, kutengeneza connection mpya, kwa sababu huwezi jua uliomsaidia ni nani au nani amekuja kusaidia. So inatengeneza familia na love na upendo. Kwa hiyo watu wanakosa hicho kitu. Wana hiyo sensation.
Sawa. Sawa, kuna mtu ameelewa lakini mwingine anataka ufafanuzi zaidi. Anakupata vipi?
Okay. Sisi tunapatikana kwa mitandao ya kijamii. Utaingia Instagram utaandika damu moja underscore tz, unatupata pale moja kwa moja. Lakini pia ofisi zetu ziko Lumumba, jengo la Ikoi, pembeni ya My Hotel, jengo hili la kijani, chini kuna benki ya Letshego. Kwa hiyo tuko hapo Lumumba, tuko ground floor. Alafu pia unaweza kupata kwa mawasiliano ya simu kama utakuwa naweza nikataja. Yes, mtu anaweza kutupata kwa 0656 515 300.
Asante sana.
Shukran brother.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.